Tunayo furaha kubwa siku ya leo tarehe 27 Januari 2023 kukabidhi madarasa matatu na choo kwa kijiji cha Nyegina. Gharama zilizotumika katika ujenzi wa miundombinu hii jumla kuu ni 96,712,000. Ninapenda kuchukua nafasi hii kushukuru kwa ushirikiano mkubwa tuliopata kutoka kwa viongozi wa wilaya ya Musoma, ikiwemo wewe Mheshimiwa DC.
Mhashamu Baba Askofu, kipekee sana nikushukuru. Nikushukuru kwa namna ambavyo umetuunga mkono kwa ujenzi wa haya madarasa matatu, madarasa yaliyokalika yana viti na meza kwa wanafunzi wetu wa Bukwaya Sekondari. Yamejengwa kwa viwango na ubora. Humu ndani mtapata nafasi ya kuona kuna feni, wanafunzi wasome wakiwa wakisikia joto kidogo wanawasha nini? Humo ndani kuna taa ili kama mwalimu programu za shule zinaonyesha wanafunzi wetu wanatakiwa kusoma hata ule muda wa usiku, muwashe nini? Kutunza mazingira ya hiki ambacho tunakabidhiwa leo. Kwa hiyo mkuu wa shule na timu yako na wanafunzi na wazazi, tuhakikishe haya majengo yanaendelea kuwa kama yalivyo kwa miaka mingi ijayo.
Nashukuru Kanisa Katoliki ambalo ni jimbo la Musoma, wametujengea vyumba vitatu vya madarasa pamoja na choo kimoja. Yaani napenda kuwashukuru sana, popote watakapofika wao wanatufikisha salamu zetu.
Ninawashukuru Kanisa Katoliki kwa kutuletea miundombinu inayotuwezesha kupata elimu bora, na pia tunawaomba watuletee umeme unaotuwezesha kupata elimu.
Tunalishukuru Kanisa Katoliki.